Much tuko na chifu kama chifu. Chifu ukoaje?
Niko fiti bro, Nimetuliz kabisa.
Kutulia. Unasema Mombasa raha.
Al Capone Nyali ndio hiyo Mombasa.
Yaani wewe unakaa karibu na Al Capone.
Eh. Mi nakaa huko bana.
Kali sana. Eh?
Mi nakaa karibu Al Capone. Yaani ukisikia Al Capone iko kwa matajiri.
Aha.
Eh, ukisikia Al Capone Nyali ndio hii baba.
Sasa hapo unakuja kukunywa chai ama ni nini?
Sasa unajua mi sikunywi pombe, lakini kaa wewe unalewa nitakuleta hapo ulewe leo.
Hapa.
Eh, ulewe kabisa, ukule vinywaji, ukunywe vinywaji.
Chifu kama chifu.
Eh, kabisa.
Ah, hii Mombasa raha.
Mombasa kuzuri baba. Huku Mombasa raha, huku ndio maisha kitulisti.
But mbona sioni kuna pikipiki nyingi, ni bajaji tu?
Ah, huku ni tuktuk. Huku unajua sasa tuktuk ndio ziko kwa wingi.
Tuk tuk.
Unajua huku ni jua, so unajua nini tuktuk zinawaka kwa wingi kwa sababu ya nini hiyo jua isikuchome direct.
So every weekend we lazima uingie beach ama unaingianga daily? Ama apartment yako iko na swimming pool?
Ah, kuna swimming pool.
Kwa apartment.
Apartment iko na swimming pool.
Eh, but swimming pool na kwenda beach ni gani iko na raha?
Sasa unajua pale nakaa maji fresh baba. Kwa bichi mi siogelei maji ya bichi kwa sababu ni ya chumvi.
Wana
Mi naoga maji
Chifu, angalia mtoto, angalia mtoto, angalia mtoto.
huku watoto wamejaa bana. Okay.
Ah ah, we unaona ako na mzee wake.
Nikuitie? Ah, nikuitie?
We unaona ako na mzee wake.
Ah, acha nikuitie.
Chifu, utapigwa mawe wewe, wacha nisiwamulie mtoto.
Wacha nikuitie. Hey, sasa cheki. Eh.
Chifu, unaita mtoto na babake. Yaani unataka kula.
Ah, kwani baba yake si anajua mtoto amefika anafaa kutongozwa bana ama ni aje?
Ule Abibu, ule Abibu mzabibu.
Kwani huyo mtoto eh? Abibu ndio huyo baba eh.
Anaitwa Zuara.
Eh, huyo Zuara ndio anatoka na amevaa buibui zake hapo eh.
Chifu, maisha ya huku, maisha ya huku si mbaya.
Huku maisha mzuri baba bana.
Wanasemanga ati hakuna building refu, na hapa mbele ya Al Capone naona kuna hii building ya inakaa Savo.
Eh,
Savo ya nini?
huku ziko building mrefu mingi sana eh, huku ziko mingi. Sija kutembeza hapa, nataka ukupeleka ukule biriani eh, ukule mahamri, ukule yani chakula za uswahili uswahili huku uswahilini.
Aha. So but venye nimeona Mombasa na Tanzania ni kama the same. Everything lazima uandike na Kiswahili. Kama ni butchery, sijui ameandika sijui.
Ah, huku ni kizungu.
Ah, ah, Kiswahili.
Kizungu bana.
Hakuna, huku ni Kiswahili.
Ah, kizungu, kizungu. Ndio Kiswahili iko kwa wingi.
Eh, hiyo ni nini inalia?
Eh, hiyo ni simu inalia hapo nyuma eh.
Simu inalia huku. Ini ya pochi. Eh, kuna magari kubwa kubwa.
Eh, unaona Lexus huku ni kwa wadosi, huku ni kwa watu. Unaona Lexus ndio hiyo, Prado ndio hiyo eh.
Aha. Aha.
Alafu mi nimekaa hapa na Lexus mnyama na logo za jicho la tatu ndio hizo hapo, waonyeshe kwanza.
Ah, maisha kitulizi. Atiwa unajua walikuwa wanasema una fake.
Na fake nini bana? Mi nimepita ku fake life. Mimi naweza fake life aje? Mi naishi maisha yangu bana.
Ati chifu ana fake.
Mi I'm the only man hapa in Kenya mwenye naongeanga ukweli about me. Unaona?
Chifu afeki.
Ah,
Life iko hivi. Hii gari ndio tulikuwa nayo nini Afro Sayari ile interview nyingine.
ndio hii hii bado na ndio hii bado niko nayo.
Yaani hii bado.
Eh.
So wanangu mnasema na fake, unaona venye ni mpya? Ni mpya tu.
Bro, so unaona hata inaekwanga itaki uchafu.
Hizo ni simu za chifu nini vitu zake. Ako hivi. Kama ana magwanda ya Freemason anakaanga hivi. Boy boy.
Nakanga hivi niko handsome, si ndio? Handsome boy. Eh, msione nimenona mashavu, hizi ni pesa ndio zimenonesha mashavu hivi kakita. Kwa alafu ni kwa jamaa mwingine anasema ati chifu uko na kitambi ati sijui nini.
Chifu angalia tako. Angalia tako.
Bro, huku utaona tako zimejaa madera baba. Ah, huku ndio umefika kwenyewe. Hizi tako unaona tako after tako.
Eh?
Huku ni hivyo tu na zote wamemea.
Ah, kuna place nasikianga malaya ni wengi. Inaitangwa aje? Hiyo side.
Wapi?
Kuna side nasikianga night inakuanga nini imeshikana sana, ni kama Githurai.
Mtwapa.
Bas mtu hapa.
Eh, Mtwapa. Mtwapa huko ni kama Roysambu sasa huko Mtwapa eh, ni kama Roysambu.
Ni kama Roysambu.
Wasichana wanajiuza huko kama njugu.
So guys, tuko hapa tu mbele ya Mombasa Al Capone.
Wacha nikusongeshe waone Al Capone vizuri.
Tuko tu hapa.
Nyali ndio hii hapo Al Capone Nyali.
Eh, wanaiona, wachana na wao wanaiona. Sasa tuko hapa tunapiga story, kuna mse tunagojea malize malize, then ndio tuende.
Ndio yeye hata amemaliza.
Kutoka hapa tunaingia beach.
Shughuli ndio hiyo. Na gari ni ya chifu.
Mnyama.
Yaani hapo mbele imeandikwa Chief Bernard.
Chief Bernard.
Mdosi. Ah, hiyo za Al Capone yenyu.
Hii inaheshimika. Al Capone ndio hiyo ya Nyali.
Ati Sharp Boys wa Forex wakikuja, lazima wakuje hapo.
Wanakuja kumwaga hapo pombe. Sasa lakini sasa saa ingine nini ukuanga mbaya na Sharp Boy? Kuna mtu hajaona Hennessy mwaka mzima. Wewe unanunua Hennessy, unanawa Hennessy. Badala upee mtu mwenye ako na kiu ya Hennessy akunywe bana. Mtu amekaa na kataska hapo.
Ni pombe gani ushaikunywa?
Ah, mimi silewi.
Haulewi?
Mimi silewi, lakini pombe naweza kukubaia mpaka ushangae, lakini kulewa zi.
We ni soda tu ama juice juice?
Mi ni mtu wa maji na mix maji kidogo na ma Red Bull hivi kiasi. Natulia.
Kweli shetani hapendangi pombe?
Ah, shetani sio kwamba hapendi pombe. Kuna walewa tu, kuna wale wa kulewa, lakini mimi pombe sipendi pombe mimi.
Ah, kutoka nini? Hujai kunywa pombe kutoka like
Sijai kunywa pombe. Pombe nimai kunywa kwa maisha yangu ni ile chang'aa.
Ama ile busa, mnaita busa.
Ah, chang'aa ile ya kupikwa, ile ya steam ule huko zamani zile 209 na karibu iniue bana ne? Kabla hata sijajiunga na Jicho la Tatu, hii ni Nyali Center.
Yeah. Leo tunaonyesha life. Tuko na chifu huku ndio kwake. Wacha ati ile time ati tunapata kule Nairobi. Huku sasa ndio kwa chifu.
Na hata Nairobi pia nikikuja naonyesha kwangu. Mi naishi kwangu bro. Mi silipi rent. Mabroki.
Bilionea.
Mabroki wanajaa kwenye comment section wakipiga kelele, wanapiga kelele na sisi tunaishi maisha yenye tuliamua kuishi. Shida yenyu hapo.
Lakini huku kuna jua mwanangu. Kama saa hii ni saa 6 inaelekea na jua yenye nasikia saa hii.
Bro, saa hii hakuna jua.
Hakuna?
Hakuna, saa hii kuko sawa.
Saa hii ni sama ama? Sama ishapita ama?
Bro, kuja Disemba. Kuja Disemba hapo utaona hata AC unaekanga mpaka mwisho. Naona huku ni mabenzi tu.
So chifu, Mombasa weekdays inakuwa kama weekend. Venye nimeona. Raha tu.
Huku ni raha throughout.
Na venye kuna mabuilding kubwa kubwa. Unajua watu wanafikianga Nairobi hadi kuna mabuilding.
Huku ni raha. Hapana, huku ni kuzuri bana. Huku sasa ndio mtaa wa dosi huku Mombasani sasa.
Na watu mbona wanaulizanga mbona chifu ulikuja Mombasa? Kweli shetani wanapenda Mombasa ama mbona
Niko na miradi, unajua nilisha invest Nairobi, sasa Mombasa nimekuja pia ni invest huku. So sasa hii miradi zangu mingi ziko Mombasa. Nairobi nishamalizana na miradi za huko. Huko sasa ni chapaa, ni chapaa zinaingia kila mwezi. Sasa hii napiga shughuli huku. Napiga huku mamiradi zangu hivi polepole kuinvest bana.
Ulisema politics unaingia pale nini inaitwa aje kama MP. Inaitwaje kwenyu?
MP.
Sasa chifu, umeanza nini? Umeanza kushika ground ama sasa unaanza wapi?
Ground nimeshika. Mi ukisuuliza mtu anatoka Butula bana. Ground mi nimeshika mbaya.
Butula.
Ground nimeshika mbaya. Ground huko mi ndio kusema.
Huko unasema utawapatia vitu zenye hawajaipatiwa.
Bro, sungoje utasikia. Si hata nitawaita mtakuja mujione. Huko watu wanapata mshahara. Hiyo mia mia hakuna. We ni una jioni we unakuja nafanya meeting. Jioni ukirudi kwa nyumba yako, M-Pesa message pap, na si chini ya 10K kila siku.
So hiyo time ya campaign, kijana mwenye anataka kujiunga Freemason utamuunganisha free?
Ah, free.
Ama hiyo lazima atatoa?
Chama lazima alipe bana. Chama nayo sio bure.
Si ni offer?
Ah, offer is Freemason hainanga offer. Hainanga offer.
Ama utakuwa unatoa nini inaitangwa aje? Hii pesa youth wanapatiwango utakuwa
Unajua hii ni lazima pia wewe ujisacrifice. Yaani wewe unataka. So unajua wakiweka free free wewe lazima pia ujitume, unataka kuonyesha ile interest. Unajua kitu unataka hata ukiambiwa inakucost aje juu unataka utagharamika uipate. But ukipewa kitu bure bro, si kila mtu atakuja tu, hata mwenye hana interest juu amesikia anataka. Na hii kitu inatakanga we utake we mwenyewe.
Na nikuulize, venye watu wanatakanga like wa join Freemason then wanalipa mdogo mdogo, kweli shetani huwa hakopwi?
Ah, shetani hananga deni. Hata sisi tukiingia hatumdai. Sisi tukiingia namalizana na wewe hapo hapo, wewe uende ujipange bana.
So akuje na 361.
Eh?
Ati kuingia kwa shetani hana deni.
Ah, huko shetani hana deni. Unajua Wakristo ndio wanadai Yesu wao. Sisi hatuna deni na shetani. Ukiingia huku mnamalizana Instant.
Hakuna mlipa mdogo.
Hakuna mambo ya lipa mdogo mdogo. Lipa mdogo mdogo endee mkopa bana.
Thank you so much. Tuko Mombasa tunapiga piga raundi. Tuko na Chief Bernard mwenyewe. Tunapiga piga tu raundi tukiongeongea, au sio mwanangu? Hapa nini itakuwa series itakuwa kali. Tuko na siku huku kama mbili hivi then series itakuwa kali. Thank you so much.